Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. There is a total economic shutdown in Kenya. Wakenya wameamua kujipea holiday tarehe 25 Juni mwaka 2026. Wameamua kunyima serikali ushuru, taxes, kwa sababu kila siku pesa ni nyingi sana ambazo unapata kwamba serikali inakusanya in terms of taxes, kipindi ambapo Wakenya wanaendelea kufanya biashara, wanaendelea kuzunguka na kwenda kazini kila siku. Lakini one thing is clear today on 25th June, Wakenya wamenyima serikali ushuru. Kumbuka kwamba Wakenya walitisha kwamba wataandaa maandamano. Wameamua kuboycott everything. Serikali ilijihami ikaamua kuleta vikosi vyote vya usalama. Kumbuka kwamba tena kitu kingine, serikali iliweza kusema kwamba today it will be a normal day. Sasa mimi ninashangaa, what normalcy are they talking about? Kipindi ambapo ninaona magari ya polisi zaidi ya 50 Nairobi. Is that normal? Wakenya wanafurushwa kutoka Nairobi, mahala ambapo wanafanyia kazi na maafisa wa polisi. Kwanza kabisa angalia ikanda.
Hapa ni Moi Avenue. Moi Avenue, hao wote ni maaskari wamejaa. Hao wote ni maaskari wamejaa.
Hata hiyo gari ni yao. Hiyo wamekunja plates.
Hmm?
Hata hiyo wamekunja plates ni yao.
Eh. Watu wadhaningi watu ni wajinga huko nje. Wa.
Mambo yao.
Hapo utapata shot safi sana ukiweka hata chini.
Kipindi ambapo umeangalia hizo kanda, mtazamaji wangu, you will come into conclusion na uniambie Bwana Ezra kwamba President Ruto ameogopa. Anaona kwamba maandamano haya yanaweza yakatumika ili kumumaliza nguvu za kisiasa. But mbona serikali inaogopa? Unajua hilo ndilo swali ambalo mimi ninazidi kujiuliza. Kwa sababu mitandao kama X, ukipenda Twitter, William Ruto wameweza kufunga, yani wamepunguza speed ya X. Mitandao kama vile TikTok, mahala ambapo unapata kwamba kuna tukio ambalo linatokea kwa ground, Wakenya wanaweka data, wana live stream yale mambo ambayo yanaendelea. Serikali imeweza kupunguza spidi ya TikTok. Kwa nini? Number one, serikali haitaki matukio yoyote ya maandamano Yawafikie Wakenya wengi. Because take an example, Wakenya wakiona kwamba kuna maandamano makubwa Nairobi, walio Kisii nao watasema kwamba kama Nairobi wameandamana, let us tuingie kwa barabara na sisi. Wale wa Eldoret wakiona kwamba Kisii na wao wameandamana, nao wataingia. Wale wa Mombasa wakiona kwamba Eldoret wameandamana, nao wataingia. The protest will spread. Kwa hivyo kuna kitu ambacho serikali haitaki. Kama kuna maandamano ambayo yameweza kutokea place moja, Wakenya wasipate taarifa, na ndio maana wameamua kureduce speed ya mitandao. Kwa lugha ya Kiswahili sanifu tunasema kwamba wameamua kuminya mitandao. They have decided to regulate online. Unajua Wakenya wengi wanafanya biashara online. Kuna wale ambao wanauza mitumba online, viatu online. Even this stand ya hii mic, kipindi ambapo tulikuwa tunachanga hapa, niliweza kuinunua through online kwa sababu some business people wa advertising through online, lakini wameamua kufinya ile mitandao. Kwa nini? President Ruto thinks that mitandao ndiyo inaeneza maandamano. Lakini upande mwingine vile vile ni kwa nini unaona serikali imeweza kutuma maafisa wa polisi wengi eneo la Nairobi na maeneo mengi katika taifa letu la Kenya? Namba moja, serikali inahofia wananchi wanaweza wakawa hostile. Lakini mimi ninajiuliza, mbona wanahofia kwamba wananchi wanaweza wakawa hostile kipindi ambapo the same Kenyans walisema kwamba maandamano yao yatakuwa ya amani. Namba 2, maandamano yao yatakuwa ni ya kukumbuka walioaga dunia. Kwa hivyo kuna kitu ambacho unapaswa kujua. William Ruto hataki kuona picha za wale ambao waliweza kuuawa. Ndio maana unaona ametuma hao maafisa wa polisi. Yaani hataki kabisa kuona picha za wale ambao waliweza kuuawa. If you are so keen, President Ruto hataki kuona hizo picha. Na ndio maana unaona President Ruto anapiga Gideon Moi vita, kwa sababu Gideon Moi na media yake ya KTN Standard wameamua, na gazeti la The Standard wameamua kuambia President Ruto ukweli. Namba moja, Wakenya waliuawa 2024. Namba mbili, Gideon Moi na KTN wameamua kuambia President Ruto ukweli kwamba wewe ni muongo. So President Ruto ametuma maafisa wa polisi wengi barabarani ili kuzuia wananchi wasiandamane, wakibeba mabango ambayo yanaonyesha kwamba fulani aliuawa, Rex Masai aliuawa. Hataki kabisa kuona hizo picha. Anaona kwamba international communities ambao wanamsifu eti kwamba yeye ni mtu mzuri, wakiona hizo picha watamuona yeye kama muuaji. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. That is the reason as to why the president does not like and does not want the protest to go on. Hataki kuona kabisa picha za waliouawa. Lakini kuna kitu ambacho unapaswa kujua. Kenyans have succeeded in this protest. Wamenyima serikali ushuru. There is what we call a total economic shutdown. Serikali haipati ushuru wowote. Wakenya wanauliza hivi, hata kana kwamba wanapata huo ushuru, wanatufanyia nini ambacho kinaonekana? Hakuna. See you in the next video. May God bless you. Continue spreading our videos, continue sharing our videos, and continue liking our videos and subscription. Thank you.